Mtazamaji wa S500 TV, tupo na Mwalimu Yanga, nyungu ya mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Tuko naye hapa baada ya mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli kutokea Libya, mchezo ambao Simba Sports Club mnyama akiweza kutawala kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, akitakata vilivyo katika uwanja wa Lupaso. Bwana mwalimu, ulishuhudia ule mchezo ukawa moyo wako ukawa unateseka ukiwa wapi? Maana watu ukawa unawaambia watu Simba atoboi, Simba out. Miaka yote mwalimu unasemaga Simba atoboi, anatoboa.
Kwanza ni lazima kwa kipekee viongozi wa Simba, mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanipe pongezi kwa research ambayo ninafanya kwa timu ya Tripoli. Yes, mimi ndo nikuja na zile fact kuambia Maburu wamesajiliwa bilioni 4, nani anaitwa Shargaki, sio Shargaki yule kutoka Experience amesajiliwa bilioni 2.9. Nikazungumza kuna mtu anaitwa Athmani kutoka Sudani, nilizungumza beki ile Ismail ametoka Sudani, kuna yule beki ambaye alikuwa ametoka Marekani, si ndio? Ile jumla manake niliweka zile facts za kuwasaidia viongozi wa Simba wajue Al Tripoli, lakini Al Tripoli ni timu dhaifu kama unafuatilia mpira. Ni kweli.
Umesema amesajiliwa bilioni 4 alafu ni dhaifu.
Sikiza ngoja kwanza, dhaifu ni nini?
Ndio.
Kwa sababu mara ya mwisho katika Al Tripoli wanacheza na timu ya Tanzania, walicheza tarehe 15 Oktoba mwaka 2021 na Biashara katika uwanja Benjamin Mkapa. Biashara hiyo ambayo haina nauli, Biashara ilipata goli 2-0 kwa Al Tripoli.
Ni uwanja
Al Tripoli ambayo nazungumza inaenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, nusu fainali ya shirikisho barani Afrika, ambayo hiyo shirikisho anatoana nani? Na Orlando Pirates. Kuwa kama biashara ile ambayo imeshuka daraja, anamfunga Al Tripoli bao 2 kwa Mkapa, Benjamin Mkapa.
kwa Mkapa.
Wakakosa nauli. Watanzania hawakuona umuhimu wa biashara kuchangia kupata nauli kwenda Libya. Kwa leo tungezungumza historia tofauti kuwa timu ya kwanza kumuondoa Al Tripoli ingekuwa ni Biashara. Timu na design kama hiyo, Biashara anapiga bao 2, wewe unamfunga bao 3, bao 2. Mabeki wenyewe wanampa Ateba anafunga goli la kwanza la Kibu Denis mwenyewe, beki anajifunga mwenyewe. Kwa magoli yote ambayo umefunga wewe unaona kabisa kwa mabeki wamekutengenezea mazingira pata goli. Lakini jambo la pili, timu kama ya Al Tripoli, timu yenye vita tangu kuondoka kwa Kanali Muammar Gaddafi hawajawahi kutulia.
Ndio.
Timu ina vita, alafu unakuja kujisifia mbele za watu umempunga Al Tripoli. Al Tripoli bani Afrika ni nani?
Mwalimu leo hii unasema kauli hizo kwamba
Ngoja kwanza Baraka wewe unataka uniambie nikisema kweli pale Libya hakuna vita, pajatulia mpaka leo, nadanganya? Tongea mondoka Muammar Gaddafi.
au danganyi.
Ni ukweli. Leo nikisema Biashara amempiga Al Tripoli nadanganya?
Au danganyi.
Nikisema Ateba ile goli ambayo beki amempa goli ameenda kufunga nadanganya? Si umwangalia mpira.
Ndio.
Kwa yote nazungumza ni uhalisia. Sasa mtu kwa mfano nimemshangaa kaka yangu Mangungu, nimemuona leo. Nimemuona sio na kina Tageni wanashangilia kwa mashabiki kwenye kombe la Luza, kombe la shirikisho ambao rais wa CAF akiwa Kenya amezungumza, anasema hilo kombe alitambui. Viongozi wa Simba na mashabiki wanaandamana kushangilia kombe ambalo hata CAF alitambui. Sasa CAF anatambua kombe gani?
Ehe.
CAF wenyewe wenye mpira wao wanatambua kitu inaitwa CAF Champions League. Ukiwa bingwa CAF Champions League unaenda kushiriki FIFA World Cup, kombe la vilabu duniani. Ndo sifa ya CAF Champions League. Ukiwa Ulaya kuchukua UEFA Champions League unaenda kushiriki FIFA World Cup duniani. Kwa CAF wenyewe mpira wao, ili shirikisho kwao halina maana, alipo chochote.
Ipo kwenye
Lakini leo nimemshangaa Mangungu anafurahia Simba imeanguka kutoka nafasi ya 7 imekuja nafasi ya 10 kwa ubora. Leo mashabiki wa Simba kuna mitandao wanazungumza, wanafurahia. Hawa wana shida.
Wana shida gani?
Wana shida kubwa kuwa imetoka nafasi ya 7 imekuja nafasi ya 10, wana pointi 28. Timu imetoka kuwa na pointi 39 mpaka pointi 28. Hiyo manake ni anguko. Kuwa manake Mangungu na mashabiki wa Simba wangeenda msikitini na kanisani kwenda kumsujudia Mungu na kumwomba Mungu, kwa nini ili anguko kwenye klabu yetu linatokea? Wao wanashangilia.
Mimi binafsi nasema hawa wako wazima au kauli ya Ismail Lage ndo tukumbuke alivyosema mashabiki wa Simba mambumbumbu, umbumu wao ndo wanazilisha kwa namna hiyo.
Mwalimu, kuna mtu anauliza hapo kwamba Simba au mwalimu unateseka kuona Simba ameenda hatua ya makundi, kwani kuna sehemu wewe unaumia?
Kwanza, jambo la kwanza inawezekana kawa mfano sio mzuri sana,
Sawa.
lakini mfano tutumie hivyo kwa sababu inafundisha katika jamii.
Ndio.
Baraka, wewe ni kijana, inawezekana mtaani ukaoa kahaba.
Ambayo watu wengi wanamzungumzia tofauti.
Kahaba manake watu wengi wanamzungumzia tofauti. Ukimuoa kahaba, tafsiri yake ukimweka nyumbani Baraka, ili asiendelee kufanya shughuli zake. Yaani ukitoka kazini, yani wewe unatoka asubuhi unaenda kazini, na yeye asitoke kwenda sehemu nyingine. Kwa huyo lazima mtafutie shughuli ya kiuchumi ya kufanya.
Ya kufanya.
Huyo muda hii awe asiendelee kufanya.
Bize. Awe bize.
Si unanielewa? Wenye dimbili watanielewa.
Sasa
Kwenda kwao watakuwa bize.
Kwa hiyo Kaba ni nani?
Sasa hiyo mimi nimesema hivi, wenye di mbili wataelewa. Wenye di mbili wataelewa. Kwa tafsiri haraka haraka nimekupa mfano huo kwa sababu wewe una akili kubwa na watazamaji wanakuwa na akili kubwa, watapanua wale mawazo.
Sawa. Mwalimu, ndio.
Sasa lakini wameenda miaka 6 ya corona, wamefaidika na nini? Wameenda miaka 6 ya corona,
Corona ilikuwa mwaka mmoja tu, 2020.
sio kweli. Inaitwa COVID-19.
2019 na 20.
19 COVID-19, Simba anaenda kumtoa nanu Ankana. Hili inaitwa COVID-19 2019 corona. Corona imeisha rasmi. Wametangaza shirika la afya duniani WHO wametangaza 2023 ndo corona imeisha.
Kwa miaka mingapi?
Hiyo miaka 5 ya corona walioenda waliishia robo finali. Hakuna kombe lolote ambaye ameenda above ya robo finali, hakuna.
Sawa.
Kwa manake matamani yake ni nini?
Ndio.
Sasa nataka ujiulize timu ambao mafanikio robo finali na timu kama Yanga Sports Club mafanikio yake makubwa katika mashindano ya Afrika inazungumzia finali. Kwa Yanga ndo standard wa mpira sasa hivi barani Afrika. Kwa sisi hili wao wapite hizo password ni lazima waje kuchukua notebook, notes kwenye klabu ya Yanga.
Sawa mwalimu. Ulishangaa kuona bao tatu?
Kwanza mimi sikushangaa kwa timu mbovu kama Al Tripoli. Siwezi kushangaa kwa sababu mimi binafsi sikushangaa kwa sababu Tripoli nimeshawaona na biashara washapigwa bao mbili kwa macho yangu Benjamin Mkapa tarehe 15 Oktoba mwaka 2021 nishawaona.
Unajua mpaka tarehe?
Mimi mpaka tarehe nakumbuka.
Ndio.
Mimi nimeshangaa binafsi serikali.
Simba ya tabu.
Yaani mimi nimeshangaa binafsi na serikali. Kwenye kombe la shirikisho unatoa milioni 5 kwenye kombe la klabu bingwa ambao Yanga anabeba miaka minne anavibeba vilabu vyote vinne kwenda mashindano ya kimataifa. Kwenye klabu bingwa unatoa milioni 5. Kwa hata wenye mpira wao, hata Mungu ambaye anaumba dunia ameweka utofauti.
Sawa.
Shirikisho wangestahili kupewa milioni 1, lakini achana hivyo. Timu imefungwa 3-1. Imeconcede manake goli katika hiyo mechi 3-1. Kwa nini wasipewe milioni 10? Kwa sababu manake 3-1 mataka wanapata mbili.
Ndio.
Hizo mbili manake ni pointi zao, hizo goli mbili wangepata milioni 10. Kwa nini wapewa milioni 15? Sasa haya yote hiyo ni changamoto ambao katika mpira wetu upo. Ni lazima mtu akiwa mkubwa lazima tofauti. Kwa mfano, kwa mfano mzuri, Yanga kuingia tu ya makundi wamepewa dola kingapi?
Ndio.
700,000. Dola 700,000, si ndio? Dola 700,000. Bilioni 1.9. Kafu wanajua ukubwa wao. Wao wameenda makundi wamepewa dola 300,000.
Mwalimu.
Tafsiri yake ni nini? Kama Kafu anajua kuwa huyu ni mkubwa lazima apewe pesa kubwa.
Sasa tumalize na mfano.
Hii lazima tumalize. Ile nakwambia Baraka, lazima tuambie serikali.
Fedha ambazo unatoa kwa Yanga hawezi kaenda kutoa kuna timu ambayo inashika kombe la Luza. Sasa umezungumza ya Mpanzu.
Ehe, hapo sasa kwenye Elie Mpanzu. Mwalimu ule usajili ambao watu wengi walikuwa wanasema haiwezekani, haiwezekani, hayawi hayawi, leo kavaa jezi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa. Hii inakuonesha dhahiri shahiri kwamba Mpanzu ni mali ya Simba.
Kwanza tuweke sawa. Leo kwa target mbili.
Target gani?
Target ya kwanza, viongozi wa makolo wa madunduka walikuwa wanajua wanafungwa na Tripoli. Ili kuwapoza mashabiki wao wakamleta Elie Mpanzu.
Amlete Mpanzu.
Hii ishatokea hata kwenye mkutano wa Simba. Kama unakumbuka, Mangungu anataka kurudi kwa mara ya kwanza kugombania. Akamleta pale Manzoki kuna uchaguzi. Uongo kweli? Manzoki akashinda, Mangungu akashinda uchaguzi akawa kiongozi. Sasa hii ilikuwa ni tekniki.
Ndio.
Tekniki wamemleta ili wakifungwa wamtangaze. Lakini umesema Elie Mpanzu ameenda Ubelgiji amefeli. Ameenda Sudani amefeli. Amekuja AS Vita kafeli majaribio.
Kafeli nini?
Si unaelewa? Kafeli majaribio ya Ubelgiji, kafeli majaribio Sudan. Ameenda tena AS Vita wamemtema akasema huyu sasa haupo kwenye programu yetu. Simba wao wameona, mimi nimesema kwao. Nahisi ni kama imekuwa ni kama jalala. Wachezaji wengi wanatupiwa kwao. Mchezaji ambaye ameshindwa majaribio kwao ni fahari. Alikuwa Lameck Lawi. Baraka. Lawi anatoka Kosi, akiwa Kosi Simba walimsajili. Lawi anatoka hapo anaenda Ubelgiji amefeli. Akaenda Sweden akafeli. Lawi leo yuko wapi?
Cost.
Kwa maana yake anachagua wachezaji waliofeli. Simba ili wanataka kutengeneza kama timu bora, watafute wachezaji wakubwa barani Afrika wapo.
Ndio kina Elie Mpanzu.
Nimekwambia Elie Mpanzu hawezi kuwa mchezaji bora ambaye amefeli. Anakuwa ubora gani?
Kafeli.
Sisi wachezaji bora wote tunafahamu sisi Yanga, Kongo tumewachukua.
Wanasema hela ndogo walikuwa wanataka wampe.
So hela ndogo. Wamefeli kwa sababu mchezaji ni mzee. Amefeli kwa sababu mchezaji haendani na mifumo. Alikuja pale Mutale. Si nikwambia Mutale? Yule kwa design anaocheza bora mara 100 Ladack Chasambi acheze kuliko yule. Sikukwambia?
Leo kafunga
Haujajibu swali nani? Joshua Mutale.
ile goli la kusawazisha.
She kusazisha pia Kibu Denis.
Ile la pili, ile ambayo hiyo Ateba ndio.
La pia amepiga Ateba. Ya tatu akapiga nani yule bwana mdogo Barua, si ndio? Nazungumza ukweli.
Hakuna mwalimu unajua umehesabu magoli yao, unajua alifunga ni nani?
Sasa Baraka wewe unanitega. Yaani wewe unanitega kati mimi mechi nimeangalia yote mpaka faulo zote alizocheza Simba na kwa nini mpira umekosa ladha.
Na umeangalia?
Nimeangalia wote ili Baraka baadaye ukinioji niwe na data kamili. Nimeangalia wote na mpira ulikosa ladha. Sasa wewe umezungumza Joshua Mutale.
Ndio.
Na mimi nilizungumza Joshua Mutale nilizungumza na narudia tena kuzungumza.
Ni kwa sababu
Nikasema yule mchezaji hana haki kucheza ligi nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Narudia tena, Elie Mpanzu hana hadhi ya kucheza ligi yetu kwa sababu ni type ya wachezaji kama kina Joshua Mutale. Ni type ya wachezaji miaka hiyo ambayo ameondoka kina Yanga, wakina Tuisila Kisinda. Unaelewa? Wakina Ladack Chasambi ndio type yao. Hana hadhi. Ligi yetu isiwe jalala.
Hadhi kwa namna gani? Kwamba uwezo wake mdogo au hadhi unamaanisha nini mwalimu?
Nimetoa mifano ambayo ya kuhalisia. Ametoka ameenda majaribio, ameenda timu tatu, zote amefeli.
Timu gani?
Nimekutaja ameenda ligi ya Ubelgiji, timu yake imesahau, ameenda Sweden, AS Vita amerudi amemkataa.
AS Vita ameshindwa kumlipa.
Sikiliza, yani mchezaji wako mwenyewe umemiliki mwenyewe, wote ushindwe kumlipa. Wao ndio wametoa barua kumpeleka majaribio Ubelgiji. Wangeshindwa kumlipa maana yake si ungemleta Simba. Wao mchezaji wao wakasema kulingana na programu yetu umeshaondoka, haujaandaa na pre-season, utafute sehemu nyingine ya maisha. Sasa mchezaji type kama yule kwenye ligi yetu, alafu wewe Baraka unataka kuwachochea viongozi wa Simba wa msajili? Haya, msajili. Mimi msikia msemaji wao. Anasema Simba sio hospitali. Hawakumsikia?
Sehemu ya majeraha hawezi kubakisha. Kwa maana ya Lakredo anamnyoa.
Yaani msemaji wa klabu anazungumza na dunia, Anawaambia wachezaji wako ukiumia, Simba sio hospitali, sio hodi ya wagonjwa. Yaani anashindwa hata kutumia style ya kibinadamu. Mchezaji amesaidia msimu uliopita, mlikuwa mtaka mshike daraja, amesaidia mpaka nafasi ya tatu. Leo mchezaji ameumia, unawaambia dunia mchezaji huyu ambaye ameumia, tafsiri yake manake Simba sio hospitali. Ni msemaji unazungumza kwa niaba ya kabineti ya Simba, unazungumza maneno ya hovyo. Haya ndio yanatokea kwa Simba.
Sasa bwana mwalimu Padri umeonaje?
Ndio nimekwambia
Umeonaje mfumo wanavyocheza na mifumo ya wachezaji? Master kabisa pale kwenye kikosi cha Simba. Pangilia kikosi vizuri kabisa.
Umezungumza kitu kizuri. Mwaka jana Fadlu akiwa na Wydad Casablanca, akiwa kocha msaidizi, alishindwa kupeleka hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika.
Wydad.
Wydad Casablanca mwaka jana. Mwaka jana ilipita ASEC, walipita na Simba. Siku kundi moja ushasahau.
Ndio.
Simba, ASEC, Jwaneng Galaxy.
Na Wydad.
Wydad wakashindwa kupitisha kwenda robo finali.
Huyo Fadlu.
Fadlu.
Safari kaenda la makundi.
Tumezungumza klabu bingwa. Yaani klabu bingwa unazungumza national.
Kombe kuna makundi ya klabu bingwa, makundi ya shirikisho.
Ni mbingu na ardhi. Klabu bingwa unazungumza national nafasi ya kwanza. Unazungumza experience ambayo nafasi ya pili. Unazungumza Mamelodi nafasi ya tatu, nafasi ya nne ndo wako Wydad ambao mwaka huu hajaenda point 39 unaondoka. Si ndio? Yaani ukizungumza wakubwa watatu wote wapo CAF Champions League.
Bwana mwalimu.
Ukichukua timu ambazo zenye makombe mengi wapo CAF Champions League. Sasa huyu ameshindwa kupeleka hii robo finali. Hii kombe la Maluza haina yoyote thamani yoyote katika nchi hii.
Sasa bwana mwalimu, shukrani sana. Nafikiri tupeleke mzigo, kesho tutaonana. Au sio?
Wasalimi.